Yes, vipi majamaa? Habari ya mchana, mko poa? Hivi kuna maadui, kuna adui mara mbili. Adui ni yule mtu ambaye yani hamko vizuri na yeye, hamko in good terms na yeye. Yule mtu hamuelewani vizuri na yeye. Wale watu wako aina, kuna aina mbili za watu kama wale. Adui wa kwanza ni yule mtu alikuwa ni rafiki yako, alafu mkakosana kwa sababu ya ulimkosea ama akakukosea. Yaani ulikuwa ni rafiki tu, mlikuwa mnashirikiana kwa mambo mengi, mambo mengi mlikuwa mnashirikiana. Lakini ikatokea yule mtu amekukosea ama ukamkosea. Na wewe baina yako na yeye mnajua aliyekosea mwingine ni nani. Huyo ni adui wa kwanza. Adui ambaye ni mtu alikuwa na faida kwenye maisha yako, hata kwingine kuna vitu unaweza kutaja kadhaa hasa kusaidia. Ama kuna michongo mzaa hai kuisikilizia na yeye na ikatiki. Unaona? Kuna michongo mzaa fanya na yeye na ikatiki, na yeye nimefanya mambo mengi tu, lakini yule mtu hakuja kukosea ama ukamkosea, ndio uhasama ukaingia. Ndio kule kutoelewana sasa, tofauti zikaibuka sasa. Huyo ni adui wa aina adui yako wa kwanza, aina ya kwanza ya adui hiyo. Mtu ambaye alikuwa ni faida, ana faida katika maisha yako, mmefanya hata biashara ama mmefanya michongo. Mmefanya michongo na yule mtu kabisa, mingine ya kueleweka, ya kiutu uzima kabisa yani. Halafu mkakuja mkawa mna tofauti. Mkapart ways. Unaona? Kila mtu akaangalia shughuli zake. Sasa zilibaki ni salamu peke yake, ni salamu peke yake. Mkipatana kuna bayo ni salamu peke yake. Hakuna kupigiana simu, hakuna kule kushikana sana, ni salamu peke yake. Alafu sasa kuna hizi ng'ombe zingine huku town. Mtu umepatana naye town, hakujui, hajui umetokea wapi, hamuna uhusiano wa damu, hamuna uhusiano wa damu kabisa, si relative wako, na mmejuania huku town, pengine ni jirani yako, ni colleague, mnafanya kazi na yeye, mmejuania huku mtaani tu, huku kwa street ndio mmejuana na yeye. Hata hakuna biashara mnafanya na yeye, hakuna biashara, hakuna faida yoyote analeta kwenye maisha yako ama unaleta kwenye maisha yake. Alafu yule mtu unakuta amekuchukia, yani amekuchukia, hataki hata kukuona. Na unajua kwa sababu, utajua kwa sababu gani yule mtu anakuchukia. Ukiharibikiwa ndio mtu wa kwanza kuongea maneno yako mabaya, kuongea ubaya wako. Ukiharibikiwa ndio mtu wa kwanza kuongea ubaya wako. Yaani ni wale watu hata akipatana, tuseme ni jirani, ukipata mgeni pale, anaanza kusema yule jamaa huwa si mtu mzuri, huwa ana roho mbaya, si jamaa mzuri, anajisikia sana. Anajisikia nini wakati hamuelewani? Anajisikia na hakuna uhusiano, hamna uhusiano wowote naye. Kwa nini unamuongea vibaya kwa mtu? Siwache yule mtu kama ana ubaya, yule mtu atajionea mwenyewe. Kama ana ubaya, yule unamuelezea kadri maisha yanavyosonga, atauona ule ubaya mwenyewe. Kwa nini unachukua fursa ya kuelezea ubaya wa mtu mwingine kwa mtu mwingine? Huyo ni ushamba. Huyo ni rafiki, adui wa aina ya pili huyo. Adui mtu ambaye anaweza hata akipita mahali huko tu unaona anakuangalia vibaya. Na hamjuani, hamjuani kabisa, anakuangalia, anajua jina tu, amekujulia huko town. Lakini anakuangalia vibaya mpaka unashangaa, da, huyu mtu nilimfanya nini mimi? Nilimfanya nini? Hatujakuwa na biashara na yeye, sijamkosea. Elewa, yule adui wa kwanza huwa ni mtu mzuri. Adui wa kwanza yule nilielezea huwa ni mtu mzuri kwa maisha yako. Kwa sababu nyinyi baina yako na yeye mnaelewa shida ilitokea wapi. Mlikuwa mnashirikiana, lakini ukaanza kukaishia, kukatoka shida. Na wakati mwingi watu wengi kama wale huwa kuna muda unakuja mnaelewana, mnasuluhisha ile jambo linaisha na urafiki unarudi tena vizuri. Unaona? Mnasameheana, story inaisha, mnaombana msamaha. Maanake maisha tu ni maisha, Mungu ndiye anapeana maisha. Na lile jambo linaisha na mnarudi vizuri. Lakini huyu sasa mwenye haujui ulimkosea wapi, na katika nafsi zenu wawili, wewe na yeye, wewe kama una ubaya unajua una ubaya na yule mtu. Lakini kama wewe ni mtu mzuri, mtu anajua nafsi yake. Unajua mimi sina ubaya wote. Yule mtu hata nikimsalimia ananinyamazia. Unaona? Ukimsalimia tu useme ah, Kwani shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Salamu ni za Mungu, nitamsalimia leo. Unajaribu kumsalimia ananyamaza. Anakunyamazia. Anakunyamazia kabisa yani. Sasa mtu kama yule hata usishughulike sana na stori zake. Akikuonyesha ni noma, muonyeshe ni noma. Akikuonyesha hataki salamu na wewe usimsalimie kabisa. Maana unaweza kumsalimia akaanza kukuuliza aliyekutuma ni nani umnisalimie. Pata mambo yako. Kwa mtu akikwambia hivyo utasikia vipi wewe? Mtu akwambia aliyekwambia unisalimie ni nani? Sina haja na maana salamu zako. Fuata mambo biashara zako, fuata mambo yako. Utasikia vipi mtu akikwambia hivyo? Mtu kama amekwambia hivyo utasikia vipi wewe? Unasikia vibaya roho yangu, unasikia sasa hata kierere ni kierere kinanipeleka kumsalimia nini? Salamu ni za Mungu kweli, lakini mbona roho yangu inaniambia nimsalimie? Mtu kama yule, mtu akileta noma wewe muonyeshe kabisa au ushughuliki kabisa, hata kwanza umjue umtambui. Muonyeshe kabisa hata umtambui kabisa. Yaani hauelewi kama yuko duniani. Sisemi mfanye uadui na mtu, lakini ukiona mtu mwenye anakukasirikia, mtu mwenye anaongea ubaya wako, mtu mwenye hataki hata kuona watoto wako, mtu hataki kukuona wewe, akiona umeng'ara, akiona umeng'ara, yule mtu hana raha kwa maisha yake. Hana raha kabisa, na anakaa akikutafuta maneno, akikutafuta maneno, akikutafuta maneno. Ukiona mtu wa aina hiyo, wale wengi huwa ni waipie siri, wacha ni waipie siri, watu wengi wa aina ile huwa ni wachawi. Watu ukiona mtu anakukasirikia, mjuani, haujui kwao, hajui kwenyu, hakuna biashara hata moja mnafanya na yeye, amekuona tu, amekuonea huku town na anakuchukia bila sababu, hata anakuongea vibaya kwa watu wengine bila sababu. Yule mtu huwa ana tofauti na mchawi, ana tofauti na ako mbali, ni mchawi yule mtu, akosi hiyo mambo. Ukimtafuta sana kwa ushirikina yuko. Kwa hivyo muishi vizuri na watu, ishini na watu mkiwaelewa vizuri. Msije mkajitafutia mbali mkapata mkajitafutia shida wenyewe. Unajaribu kutafuta urafiki wa mtu mwenye hata anakuwazia kifo, mwenye anakuwazia yani mabaya, anakuwazia kuanguka, anakuombea kuanguka na kujua. Imagine. Sikuwa na urafiki na ng'ombe za aina hiyo. Yaani usikuwe na interest na ng'ombe za aina hiyo.